Kikabila ambayo sisi hatutaki kuona kama wazalendo wa Kenya. Ndiyo sababu tumesema yale madai yetu yote bado yamo. Tumesema gharama ya maisha mpaka irudi chini, bei ya chakula mpaka irudi chini, bei ya mafuta na bei ya stima, hata karo ya shule mpaka irudi chini. Tumesema tumekataa Bwana Ruto na wenzake kuunda tume ya uchaguzi peke yao bila kushauriana na washikadau wengine kama sisi. Tatu, tumesema ile nyungu pale matokeo ya uchaguzi ilipelekwa mpaka ifunguliwe, yani sava. Bwana Ruto juzi anasema atio sisi tunasema ati sisi hatuheshimu IEBC na tunaheshimu whistleblower, kupiga firimbi. Naulize IEBC ya nani? IEBC ilikuwa na wanachama wa saba, Bwana Chebukati na wawili, watu watatu ndio walileta matokeo ya kusema Bwana Ruto alishinda. Wanne walikataa, walipinga hiyo IEBC gani? IEBC ina wanachama saba na wengi walikataa matokeo ya Bwana Chebukati. Sasa mpiga firimbi amejitokeza na akatoa wazi kinagaubaga matokeo ambayo Wakenya wote wamesoma. Ndio sababu tumesema tunataka tujue ukweli iko wapi. Ndio tumesema hiyo sava ifunguliwe, wataalamu kutoka nje waaje, wakague, watueleze matokeo ilikuwa namna gani. La sivyo hatutatambua Bwana Ruto. Juu sisi tumesema tunataka ukombozi. Tumeweza kuambia wafuasi wetu wote, sisi tunataka kukomboa Kenya ili Kenya iwe ya Wakenya. Kenya iwe serikali ambayo inaangalia maslahi ya Wakenya wote kwa jumla bila ubaguzi upande hii na upande ile nyingine. Na hii mambo yetu itaendelea. Tumesema kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mgomo na maandamano siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Ndio namna hiyo. Pili, tumesema ati tutasusia makampuni zifuatayo: kampuni ya Safaricom.